Zamani hata kukuta chombo cha redio labda kina ukurasa kwenye Facebook ama Instagram ama Twitter ama tu hata YouTube ilikuwa kidogo kama ni kitu cha ajabu, lakini naona pia hata vyombo vyetu sasa hivi vimeanza kuona fursa ambayo ipo kwenye upande wa kidigitali. Kwanza ukisubiri mpaka wewe utangaze habari yako, sijui muda wako wa taarifa ya habari saa 12, unakuta wenzako wamesha kupiga gepu, habari yao tayari iko kwenye mtandao. Lakini naona tu shida ipo ambapo tunatofautiana, labda ni ile elimu ya kutengeneza zile habari na kufanya mtu avutiwe. Unajua kwenye mtandao mtu anapita, tunasema ana scroll tu, anaangalia ile haraka haraka, labda kuna nini kuna nini. Kwa ukiandika habari refu sana ama paragrafu nyingi, picha ambayo haivutii, hautamvutia mtazamaji wako. Kama tu ambavyo akisikiliza sauti, anaona sauti, hey, mbona hii sauti sio nzuri, lazima atahama station nyingine. Kuona kwenye mtandao ni hivyo hivyo. Digital journalist sasa hivi ni wengi. Kwa mtu anaweza tu akafungua account ambayo si ya ukweli, akaweka pale labda ya serikali, kwa sababu sasa hizi imani kwenye digital imekuwa ni kubwa tofauti na zamani. Zamani ukiona habari mtandaoni unajua tu mbona hiyo uongo, lakini sasa hizi imekuwa ni source. Hata sisi waandishi mitandao inatusaidia na digital platform nyingine, majukwaa ya kidigitali mengine yanatusaidia kupata habari.
Kama vyuo vikuu havitabadilika kwa sasa na vyuo vya kati havitabadilika kwa sasa, watajikuta wanatengeneza wahitimu ambao wakifika kwenye soko, soko linawakataa. Kwa sababu sasa hivi soko la habari linataka watu ambao wana ujuzi wa kutengeneza habari ambazo zitakwenda kupelekwa kwa kutumia mitandaoyakijamii, lakini pia na wale wa zile za redio, televisheni na magazeti. Sasa usipofanya hivyo, soko limekuacha. Na kwa sasa hivi, labda kwa watu ambao wafahamu, viko vyombo vya habari duniani vinafikiria kabisa kutoa kabisa, kuondoa kabisa televisheni, magazeti na redio, yani kipaumbele kishuke, na bajeti zimeanza kushuka, na bajeti kubwa zinakwenda kwenye mitandaoyakijamii. Hasa kama mwelekeo wa soko ndio huo, na vyuo vya uandishi wa habari kuanzia vyuo vikuu mpaka vyuo vya kati vinahitajika kuweka kipaumbele kikubwa sana kutoa mafunzo, kutoa ujuzi na maarifa ya namna uchakataji na usambazaji wa habari kupitia mitandaoyakijamii. Hili wala halina mjadala, na tafiti zinaonyesha kwamba linahitajika sasa na wala si kesho.